Bana, ripoti za leo zinatokea hapa stesheni. Msimu wa 24-25 walikutana kwenye ngao ya jamii na Young Africans kuondoka na bao moja. Hivi sasa ni ligi kuu soka Tanzania bara. Mnyama Simba Sports akiwa katika dimba lake la nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini akimkaribisha mgeni wake Young Africans. Sisi tupo hapa kupiga stori na wadau tofauti tofauti za yale matukio mengi ambayo yalishatokea huko nyuma na yapi yaliyoumiza, lakini hili ambalo linafuata vipi kwa upande wa Young Africans, lakini kwa Simba Sports, nani ataondoka akiwa na furaha na nani ataondoka akiwa kichwa chini? Yote haya tutayasikia kutoka hapa stesheni. Bana NASSORO, hali gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema aliyosababisha leo tukutane hapa watu wote.
Uko vizuri? Fanya hivi ili watazamaji wakuone vizuri.
Niko vizuri. Hii ujue hii bendera ya timu ya taifa lazima ikae mbele hapa.
Basi nyanyue kidogo. Hiyo ya TFF.
Ya timu ya taifa. Niambie Jafeti.
Uko vizuri?
Nipo vizuri sana na kuwa vizuri hivi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona unaonekana laini laini?
Siwezi kuwa laini. Niwe laini kwa sababu gani?
Dabi hapa inakuja.
Hakuna mechi nyepesi kwa Yanga Afrika kama mechi na Simba.
Yaani mechi rahisi.
Hakuna mechi nyepesi kwa Yanga Afrika kama mechi na Simba.
Kwa sababu zipi? Tupe sababu.
Ndio timu tulioifunga mara nyingi duniani. Kwa hiyo unaendaje kucheza na timu iliyoifunga mara nyingi duniani ukawa na pressure?
Kwa hiyo nyewe kumbe mmeshacheza na kina Leicester, Man United, Man City.
Nimekuambia ndio timu tulioifunga mara nyingi duniani, hakuna kama Simba. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kucheza sisi na Simba tukawa na pressure. Ila Simba wanakuwa pressure na Yanga. Sio Yanga kuwa na pressure na Simba.
Uteja ambao unadhani Simba Sports amekuwa nao kwa msimu jana nyumbani pamoja na ugenini na hata kwenye ngao ya jamii, unadhani atakubali kuendeleza hivi sasa akiwa nyumbani kwake katika dimba la Benjamin Mkapa?
Kwanza uteja sio kama unapenda, bali unalazimishwa. Hakuna mtu anapenda mimi niwe mteja, ila unalazimishwa kuwa mteja. Sawa? Na sisi tunataka kwenda kugongelea pale pale. Yaani tulipoishia ndipo tunapoanzia.
Habibu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri kaka?
Nipo vizuri sana, kwanza nashukuru. Tupo katika mapenzi yetu ya station katika furaha. Na vile tusimsahau mwenyekiti wetu Bwana Muhammad. Ni mtani wangu Mgindo, mtu wa Rufiji. Atufurahisha hapa kidogo kwa station kwa kutusimamia pamoja.
Kwa upande wa NASSORO, yeye anasema mechi rahisi ni ya Young Africans kwa Simba Sports, lakini safari hii Simba yupo nyumbani anamkaribisha Young Africans. Kwako hii mechi pressure imekaa vipi, lakini hali ya namna ambavyo nakitazama kikosi cha Simba Sports na tarehe husika kukabiliana na Young Africans?
Unajua ni maneno yake na kauli yake ya mdomoni anaizungumza. Unajua Jafet, mpira ni dakika 90 na hii mechi ni ngumu. Hata yeye mwenyewe anakuwa na wasiwasi na mechi, lakini maneno tu ya kuamua mtu kuzungumza. Unajua maneno ya NASSORO anaizungumza sasa kama mpiga azana alfajiri, anaweza akapiga kazini yeye, lakini msikitini yeye katika swala akawa ya mwisho. Sasa maana yake anazungumza, sisi tunapokea na wachezaji wa Simba na tukijua mazumuni yao kitu gani walichokosa mara ya kwanza, na sasa hivi wakajirekebisha katika mechi tunayokwenda nayo.
Nafasi kubwa wanasimba wengi wanaona kabisa kwamba mechi hii ni mechi ya kwao na wanahitaji matokeo. Ukitazama kikosi cha Simba ambapo kipo chini ya mwalimu Fadlu Davids kwa mechi ambazo wamecheza hivi sasa 5 na 4, hii inakuwa ni ya 6, achilia mbali sare ambao walipata dhidi ya Coastal Union. Unadhani morali itakuwa vipi kwa wachezaji kukabiliana na Young Africans?
Wachezaji swala la mechi zilizopita tuliofungwa, swala hiyo kila mtu analielewa. Na sasa hivi tunavyokwenda ni mfumo mwingine tunakwenda na tunakwenda katika ligi. Swala lingine tuko katika ngao ya hisani, tushamaliza, sasa hivi tunakwenda kwenye ligi. Sasa na wachezaji wenyewe wanajua mazumuni yao ni kitu gani cha kuwafurahisha wana Simba. Na wajue kitu gani tunachokihitaji pale katika Simba. Sio tunahitaji ni pointi 3 ila tusimame pale juu.
Kwenye ubashiri ambao aliufanya afisa habari wenu Ali Kamwe ni kwamba kwenye 5 aliona 3 zitapotea, lakini zimedondoka alama 2, na akazungumza kuwa watakapokutana Simba Sports tapoka alama 3 itakuwa ni sababu pekee ya Young Africans kuendelea kuwa mabingwa wa msimu wa 24-25. Unadhani wewe unatazama vipi? Unaungana naye au unachelea kuacha marathon iamue ni nani atakwenda kuwa bingwa msimu wa 24-25?
Jafeti, kila msemaji wetu anaongea vile kwa sababu Jafeti katika Afrika Mashariki na Kati, sawa, TBS ni Yanga.
Si ushaelewa? TBS ni Yanga. Timu zote ukitaka kujua timu yako ipo bora au sio bora, lazima ukutane na Yanga Afrika, ndio TBS
Ni kwa Tanzania tu au?
kwa Afrika Mashariki na Kati. TBS ndio Yanga Afrika. Na kuambia hivyo kwa sababu kabla ligi haijaanza, ngao ya jamii, mechi ya kwanza sisi tulikutana na Simba. Tumewafunga goli moja, wote wakashangilia mpaka stesheni. Wakasema timu yao ipo imara, imefungwa na Yanga goli moja na kwenda kumsajili Ateba. Umeona kwenye ligi kuu kila timu ikifungwa wanakuambia afadhali sisi tumefungwa goli moja. Ndio TBS. Sawa. Kwa hiyo hao wanaenda Jumamosi kukutana na TBS kujua timu yao mzuri au mbaya. Sawa. Ndio maana kwamba lazima hao wawe na hofu, sio sisi. Kwa sababu sisi ndio TBS ya nchi hii. Ukitaka kujua timu yako kama bora au sio bora, lazima ukutane na TBS ipimwe.
Lakini upo tayari kupokea matokeo ya kimpira yoyote atakayotokea uwanja wa Benjamin Mkapa?
Hakuna matokeo yoyote Jumamosi dhidi ya Yanga kushinda, Jafet. Njoo Jumatatu utakuja kuniambia.
Unasikia wadau?
Jafet mwambie akupigage simu mapema na vile awali.
Nakwambia tena Jafet.
Kwa huyo ni mtu zaidi ukwambia
Alishaongea mimi nilinyamaza, lakini alishaongea mimi nilinyamaza. Naomba atulie, kama sindano inamuingia atulie, achomoe sindano. Sawa, hakuna matokeo yoyote Jumamosi dhidi ya Yanga kushinda tu. Hakuna. Password zao tunazo sisi. Hii Jafet, Jumatatu nitakwambia password zao zipi. Ila nakurudia tena, password zao tunazo sisi. Lazima kufa kama kifo na binadamu.
Bana Habibu, kwenye zile bao tano kidogo stesheni ilikuwa nzito kwa wanasimba kuonekana. Iliwachukua muda kukubaliana na hali vile ambavyo ilivyokuwa kutokana na matokeo yaliyopatikana pale Benjamin Mkapa. Unadhani safari hii itakuwaje? Nani atakosekana hapa stesheni Jumatatu?
unajua kuna sisi wengine tunajua mpira kufungwa ni swala la kawaida. Unafikiri matokeo yanavyotokea dakika 90 kwa tunakubali. Lakini huyu ndugu yangu anayezungumza huyu Soibangu la Solo anavyofungwaga akayai kusemaga nina dharura. Sio mara ya kwanza tupo akifungwa na dharura, sio leo. Ni muda mwingi kwa maneno yake anazungumza hayo. Sasa ile swala kalizungumza swala hili na mwenyewe umeelewa. Hiki kitu kiweke kifungu. Je, iko Jumatatu umtafuta mwenye namba yake ya simu unayo?
Nayo.
Alafu baadaye atakwambia kitu gani?
Na yeye ni msumbufu mzuri wa kupiga simu.
Simu. Sasa basi Jumatatu ndio tutakuja kuonana hapa.
Bana kwako Nasoro.
Kwanza nataka nimjibu hapo hapo kwa sababu mimi nakimbia Yanga ikifungwa.
Ngoja kabla, ngoja ngoja kwanza.
Hebu anitajie mara ya mwisho Yanga kufungwa na National ndani ya dakika 90. Si ushanielewa Jafet? Mara ya mwisho Yanga kufungwa ndani ya dakika 90 na National Ahli. Baada ya hapo mpaka leo hakuna timu yoyote aliyofunga Yanga. Nimekimbia wapi?
Sasa anazungumza ukifungwa na Simba Sports unakuwa una dharura.
Lini? Lini?
Uenda
Mara ya mwisho Simba kuifunga Yanga lini?
kwa Kibu Mkanda.
Mwaka gani? Si nikumbushe mwaka gani?
Sasa watakiwa mwaka au kufungwa?
Nasoro, mimi na swali. Ni mechi sasa ya 4 kwa Young Africans. Prince Mpumelelo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, watu wanajiuliza bado hawajaona hatari yake. Lakini kwa Simba Sports tayari wameshaona makali ya Lionel Ateba. Tafsiri ya dabi huwa inakuwa ina vitu vingi sana. Huo ubora unaozungumza unaokwenda kupimwa, lakini kwa kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Unadhani Mpumelelo Prince mwana wa mfalme nini ambacho anapaswa kukifanya ili wananchi waamini kwamba ni mtu sahihi ndani ya kikosi cha Young Africa?
Kwanza Mpumelelo Dube hakuna mtu asomjua. Kwenye mpira kuna wakati mgumu na wakati ukaa sawa. Kwa hiyo Mpumelelo Dube kwa Tanzania hakuna mtu asiyojua kama Mpumelelo Dube hajui kufunga. Labda nikuambie Jafet, si unataka nani wafunge? Sawa, Dube afunge. Utaona Jumamosi Dube ndo anaanza kufunga. Ndo anapoanza kufungua magoli. Utaona.
Sijasema nataka Dube afunge
Si ndio nia yako uone Dube? Nia yako si uone Dube anafunga?
Jumamosi.
Jumamosi utamwona Dube atafunga. Kwa sababu Dube na Simba kama mtu na mkewe.
Kwa sasa hivi unakubali kwamba ni nyakati ngumu ambazo mchezaji anapitia.
Swala la kawaida na Yanga Afrika huwezi kusikia hilo. Kwa sababu sisi tushajua, na ndio maana Yanga amesajili yoyote yule anafunga. Si ushaelewa? Sio Yanga inamtegemea mtu. Kwa sababu kuna siku mbaya kazini na kuna siku nzuri kazini. Kwa hiyo Dube alipitia wakati mgumu kazini. Utakuja kukaa sawa wakati mzuri kazini. Si ushaelewa?
Kupachika.
Hakuna shida hiyo. Na wala sisi hatulalamiki hilo. Swala la kawaida. Dube hajafunga Yanga inashinda shindi.
Maana minong'ono ya wana
Nakuuliza tena swali. Dube hajafunga Yanga inashinda shindi.
inapata matokeo.
Sasa shida iko wapi?
Hiyo ndio maana ya quality timu kubwa, quality ya wachezaji bora. Huyu kama hajafunga anafunga Max Nzengeli. Nzengeli kama hajafunga atafunga Aziz Ki. Aziz Ki kama hajafunga atafunga Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua kama hajafunga atafunga Chama.
Chama Mpumelelo.
Chama. Na Chama kama hajafunga atafunga Mpumelelo Dube. Hila Dube na Simba, na kurudia tena. Hila Dube na Simba kama mtu na mkewe.
Yaani uteja ule wa Azam na Young Africans.
Dube na Simba kama mtu na mkewe, subiri wakati utafika na utaniambia Jafeti.
Habibu, ebana, Young Africans wana mchezaji anaitwa Ibra Abdullah Bacca. Yeye anatamani kuwa top scorer wa msimu huu. Ana bao zake 2 ligi kuu soka Tanzania bara. Unadhani kwa nafasi anayoicheza au kuhudumu ndani ya kikosi cha Young Africans kama beki inaweza ikafikia mafanikio hayo ambayo anazungumza hivi sasa kama sehemu ya malengo yake ambayo ameweka kwa msimu wa 2024 2025?
Tuseme katika magoli katika ligi tokea tuanze, mwenye magoli mawili ni yeye peke yake.
Hapana.
Wanaofuata ni nani? Sababu tunavyozungumza jambo lazima kwa tutazame takwimu ya ligi inaongoza vipi. Wenzao wana ngapi kwanza? Na kuuliza hilo toi hoja.
Kwa nafasi ya yeye anacheza ni beki. Hakuna beki wa Simba ambaye ana goli kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Kuwa beki ana goli sio hoja ya kuzungumza akasema ndio basi yeye ndio wewe madaka akapata, na kuwa ni vigumu. Yeye kama alipata bao mbili aendelee.
Wa Simba yupo.
Yupo Shamalo.
Nani? Che Malone Fondoh, samani, kumradhi. Kumradhi wana Simba, msije mkaning'oa hapa.
Alona kama nikakuacha kidogo uende tu na matendo yao ulivyotaka wewe. Kama nikakuuliza hamna mtu mwingine anayemfuatia.
Ana bao moja Che Malone Fondoh.
Sasa kwa nini azungumzie kama atakuwa na mabao mengi zaidi na ligi bado? Kuna watu wapo pale juu pale walikuwa wapo vizuri kuliko yeye.
Mimi nimeuliza swali ni kwamba vipi unaona anaweza kufikia malengo aliyoweka kwa msimu wa 2024 2025?
Hawezi hilo swala, jitahidi kama anavyotaka hilo swala, lakini asichukulie mwango, ni bado zaidi. Kila mtu yeye ana matamanio kuliko yeye anavyokuwa nayo. Sasa hilo swala asilichukulie kwa mfumo anavyohitaji yeye. Yeye amuombe Mwenyezi Mungu kama anahitaji vitu avionyeshe basi na sisi tunastahili kuviona.
Mwenye majukumu ya kutikisa nyavu za wapinzani Leonel Ateba alifanya mahojiano pale Mbweni kambi ya Simba na kuzungumza kwamba yeye anachokihitaji ni kuifunga Young Africans, haijalishi nani na nani watakuwepo uwanjani. Unadhani kauli yake inawapa morali kiasi gani wachezaji wenzake kwenda kukabiliana na mechi ya tarehe 19?
Ni vizuri kwa matamshi aliyozungumza, sababu yeye ni kazi yake, inapaswa azungumze vile, sababu ni mfungaji. Na unavyozungumza vile katika timu unavyokuwa na wenzio ni changamoto vile vile kwa hapo wenzio. Kitu gani na yetu tunaitaka na kitu gani tukifanye? Na leo bwana, mechi gani waliopanga wenyewe ndani ya nafsi zao. Wenyewe kwanza walivyokuwa katika mazoezi vile vile wanakuwa na munkari ya kuambiana. Kama sisi tunavyokwenda katika mechi masiala hakuna, tufanye jinsi tunavyostahili. Hata kama mchezaji anadondoka ovyo, mnyanyue mwenzio, akifanya uzembe mpige hata kofi. Hii mechi sio kufanya masiala. Hii mechi kila mtu anaitamani vibaya na kila mchezaji anaitamani mechi apate sifa ufungaji. Sababu hamna katika mechi zingine zote tunazocheza kuliko mechi hii Simba na Yanga. Kama unamkuta kuna mchezaji mmoja wetu wa Simba alikuwa zamani huyu Kichuya, siku moja anaojua kuna bao moja la Yanga lile, anakwambia alivyotoka pale kiwanjani, zile watu kumlisharushia tu kile kipato mwenyewe alizika kutegemea.
Pesa nyingi alikusanya.
Pesa nyingi alikusanya. Sasa kila mtu matamanio hayo anayo.
Kuna neema ambazo anazipata.
Wanazipata.
Eh bana, Nasoro, mimi nataka unikumbushe mara ya mwisho unatoka kichwa chini dimba la Benjamin Mkapa, achilia mbali siku za hivi karibuni huko kwa Robertinho ambapo aliifunga Young Africans, lakini ni mechi gani ambayo Simba Sports alikufunga kutoka na maumivu makubwa na kidogo pengine labda ulikuwa unalilia kwenye moyo lakini machozi hayatoki kwenye mashavu yako?
Siku niliyofungwa goli 5 na Simba. Kwanza nilikuwa mtu wa mwisho kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa.
2-12.
2-12. Hiyo ndio mechi sitoisahau ndani ya maisha yangu.
Zile bao 5.
Bao 5.
Alafu ilikuwa 5 kavu.
5-1.
5 bila ile bwana, moja ulipatia.
Haya, wadau kwa shaanza kufoka 5 kavu.
Ndio siku ilikuwa ngumu kwangu katika maisha.
Ulikuwa wa mwisho, yani uhakikisha Benjamin Mkapa wote wanaondoka.
Waliondoka wote, tena nilikuja kustuliwa. Ndio wewe bwana, yeye muda tayari.
Kwamba bana vipi?
Nikaondoka zile 5 za mchunga.
5.
Za mchunga timu ya Yanga bwana, kwa mchunga kacheza.
5 za mchunga.
Sasa 5 alifungwa nani?
5 za mchunga kwa sababu Yanga Yesu walifunga kusudi walijifungisha.
Mchunga aondoke. Baada ya kuondoka Mchunga uliona tena?
Kwa hizi za Simba hizi tano walikuwa za nani hizi?
Sasa hizo watajua wenyewe Simba, sio mimi.
Yaani si ndo tunasaidiana hapa tuelewe.
Hilo watajua Simba, sio mimi. Wewe mimi umeniuliza mechi gani unaifikiria mpaka leo iliyokuumiza, nikakwambia goli 5, na nilikuwa wa mwisho kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa.
2012 ulikuwa ni mwanachama hapa station?
Wapi? Station. Station nilishakuwa mwanachama.
Ulikuwa tayari mwanachama?
Mwana station mimi nimeanza kuwa wanachama hapa 2002.
Hali ilikuwa vipi? Uliweza kufika siku baada ya gemu?
Nilikuja na mwenyekiti, nadhani anakumbuka hiyo, kuna mzee wetu mmoja alikuwa anaitwa Mzee John. Akaniambia, ndugu yangu usiumie, hayo masuala ya kawaida, wewe tuendelee. Ndio mwalimu wangu huyo. Na naona mpaka sasa hivi sijui yuko wapi. Ndio mwalimu wangu alionifundisha kuingia kwenye masuala ya mpira.
Vipi hiyo ndo pekee ambayo ilikuumiza kwa idadi ya mabao au kuna nyingine pia ulitoka kichwa chini?
Sijawahi kuumia tena zidi ya mechi hiyo.
Ile ya shirikisho vipi?
Yepi? Na nani? Nimekuambia mimi nimeumia mechi moja tu. Sawa, sijaumia tena mpaka leo.
Kwa mwendelezo wa furaha utakuwepo.
Nimekuambiaje? Sio mwendelezo wa furaha. Nimekuambiaje? Kwa sasa hivi Simba hajawahi kumfunga Yanga, ina hela, imeelewana, hajawahi. Ila Yanga kawahi kuifunga Simba ina hela. Si ushaelewa? Yanga ikiwa mbovu, Simba ipo bora. Yanga inamfunga Simba. Yanga ikiwa bora, Simba mfungi Yanga.
Kwa hiyo msimu wa 2022 2023 Yanga haikuwa na fedha, Yanga haikuwa bora.
Hiyo tunafungwa goli 2 na Kibu, sawa? Yanga ndio inaanza kujitafuta, shehe wangu.
Kwa fedha haikuwepo.
Huo mwaka huo ndio Hersi ndio anapewa madaraka. Tokea hapo Hersi achukua madaraka mpaka leo. Simba lini kamfunga Yanga?
Mimi ninachokiuliza, msimu wa 2022 2023 nani alikuwa bingwa? 2022 2023 nani alikuwa bingwa?
2022.
2023.
2022 23 si Yanga?
Kwa hiyo haikuwa bora licha kuwa imechukua ubingwa.
Kwani sisi tunaanza kuchukua ubingwa hapa tupo na Mwenye hela?
Kwa hiyo twende taratibu. Kwa hiyo ubora wa Young Africans unapimwa kwa kuifunga Simba Sports peke yake.
Sio kuifunga Simba. Hebu nisikilize basi. Timu hizi kuna wakati zinakuwa bora, unaiona kabisa hii timu nipo bora. Sawa? Na unaijua kabisa timu hii ipo dhaifu. Sawa, kuna vipindi vinapita hivyo. Na ndio maana kwamba kipindi sisi, labda nakukumbusha, sisi tupo zofu wali. Sawa, hapo kina Nkomoa. Si ushaelewa kina Mark Edward. Tumeenda kumpiga Simba Benjamini. Hebu nitajie Simba Yanga imeshikana, wote wapo bora, alafu Simba kaenda kuifunga Yanga.
Ndio na mimi nimekuuliza 2022 2023.
Yanga ndio anatoka kwenye kujitafuta, bado haijakaa sawa, tokea Yanga ikae sawa, Simba hajaifunga shehe wangu. Na tunakwenda kupiga tena Jumamosi.
Kwa hiyo ilifika fainali ya shirikisho kwa bahati mbaya.
Unavyoona wewe.
Nakuuliza kulingana na unachokizungumza. Ilifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa bahati mbaya.
Unavyoona wewe.